Ndio, tuambie mwanzoni hali ilikuwa ikoje hapa na sasa hivi hali ikoje na nini kilichopelekea yakatokea yaliyotokea?
Hali ya kituo chetu cha afya hapa kwa kweli hali ilikuwa sio nzuri sana, hasa mazingira yalikuwa yana uchafu wa namna fulani, pamoja na kwamba kweli huduma ziliendelea, lakini kulikuwa na uchafu. Lakini ndani ya zile sherehe za tarehe 6 jumuiya ya wazazi mkoa zilizofanyika hapa Nyakitonto zimetusaidia kwa nafasi kubwa, kwa sababu ile ziara tulipofika katika maeneo hapa, kweli katibu wa mkoa alikuta mazingira yakiwa yako ya ajabu ajabu, akatoa ushauri, na ndio hapo viongozi wetu wa jumuiya ya wazazi wilaya jana walirudi tena hapa kujibidisha kuendelea kufuatilia maagizo ya katibu wa mkoa, na leo tumerudi tena kwa mara nyingine. Kwa kweli hali tuliyokuta kidogo inaridhisha, kidogo inaridhisha, ni tofauti na namna ilivyokuwa.
Mm. Unawaambia nini watoa huduma hapa lakini pia na wagonjwa ambao wanakuja kutibiwa hapa katika kituo cha afya Nyakitonto?
Watu wa huduma kikubwa tunawaambia wazidi kuwa na uvumilivu wa kufanya mambo ya usafi, kwa sababu na ndio maana kinaitwa ni kituo cha afya. Kwa hiyo cha kwanza, hata kabla hawajafanya huduma zingine au shughuli zingine katika kituo, lazima kwanza waridhike na mazingira yao kama yako safi. Kwa hiyo wanatakiwa wajibidishe katika kufanya swala la usafi.
Wagonjwa.
Lakini hata wagonjwa nao, cha kwanza ni kuendelea kuwa na hali fulani ya kuwa makini, kutupatupa vyakula ovyo au maganda ya miwa na nini, ili na wao wasije wakawa chanzo cha kusababisha mazingira yawe machafu.
Labda pia kabla ya ujio wa katibu wa CCM mkoa, wewe kama mwenyekiti wa kata ya Nyakitonto, wajibu wako ulikuwa unatimiza vipi kuhakikisha kwamba unafika hapa kuwatembelea, kukagua mazingira?
Mimi nafikiri mara nyingi tu nilikuwa nafika. Sasa mara nyingi sisi ambao tuna nafasi za chini, saa nyingine inakuwa ni vitu vya ajabu kidogo, unapotoa kauli inatokea kama dharau ya namna fulani, na ndio hapo haya yanafika mpaka viongozi wa mkoa wanafika, unakuta mazingira bado ni shida.
Mm.
Lakini kwa namna ambavyo nimeona tayari hata viongozi wa kituo sasa wamegundua kwamba viongozi wa chini bado ni wana nafasi kubwa, kile ambacho watakuwa wanazungumza watakuwa wanakifuata.
Asante. Au na la kuongezea?
Ni washukuru kwanza hasa waandishi wetu wa habari kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya, kwa sababu inawezekana hili nalo limetoa nafasi kubwa ya wahudumu wetu kuona umuhimu wa kuweza kutekeleza. Lakini bado nishukuru viongozi wetu wa mkoa kufika katika eneo letu la kata Nyakitonto, lakini bado hata wilaya na wao kujumuika katika zoezi hili, hasa jumuiya ya wazazi kwenda kujibidisha katika zoezi hili. Naomba wasichoke, waendelee kuwa wanatutembelea katika eneo letu. Asante.
Mm.
Majina anaitwa Selemani Haruna Omari, ni mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wilaya ya Kasulu.
Karibu.
Asante. Tulifanya sherehe za kuzaliwa jumuiya ya wazazi Chama cha Mapinduzi Nyakitonto, na pia tulitembelea hospitali ya Nyakitonto tukiwa na katibu wa CCM mkoa wa Kigoma akatoa maelekezo kutokana na hali ya uchafu iliyokuwepo hospitali, lakini pia tunashukuru uongozi wa hospitali wamelifanyia kazi na leo tumekuja kujiridhisha, tumekuta hali ya usafi imefanyika vizuri.
Na hili linaishia tu ni kwa hapa kwenye kituo cha afya Nyakitonto au na maeneo mengine?
Hili ni agizo limetolewa agizo na Chama cha Mapinduzi, wanatakiwa kufanya hivyo halmashauri nzima katika vituo vyote. Na pia nataka kumwambia DMO kutumia fursa hii pia angetembelea na kituo cha Nyamidao, na chenyewe pia tuna taarifa hali ya usafi sio nzuri. Kwa hiyo tutakwenda kukagua pia pale. Kwa hiyo ni vizuri angetembelea vituo vyake vyote, ajaribu kufanya usafi.
Na labda sasa mwenyekiti, endapo ikitokea mmeenda katika hospitali au mmerudi tena hapa katika hospitali au kituo hiki cha Nyakitonto mkakuta kina hali ya uchafu, labda kipi tukitarajie kutoka kwenu kama wasimamizi wa ilani pia?
Zitachukuliwa hatua, ziko hatua mbalimbali, ziko hata hatua za utovu wa kinidhamu za watumishi.
Sawa, kitu kingine ambacho natamani kukifahamu sasa kwamba kumekuwa na baadhi ya watendaji hawa wa niseme wa umma au watendaji ambao wanakuwa wameajiriwa katika sekta hizi za umma wamekuwa wakidharau baadhi ya viongozi ambao ni wa nyadhifa za chini. Sasa labda nyinyi pia mmejipangaje katika hili?
Ni kwamba Kila wanasema kila kubwa na kubwa yake. Kwa hiyo kama wewe ni wa chini, na maana juu yako akikudharau, kuna wa juu zaidi, unatakiwa kufuata taratibu za kitumishi. Hawa ni watumishi wa serikali na waishie hapo. Kuna DC, kuna mkuu wa mkoa, wote ni watumishi na ni ngazi moja baada ya nyingine. Kwa hiyo kama kuna mtumishi anaona anadharaulika au haki zake hazitekelezeki, anafuata taratibu. Akimwona mkurugenzi, akaona msikilizi, kuna DC pale, kuna afisa utumishi. Kwa hiyo kuna ngazi, ngazi kwa ngazi. Nafikiri tu ni utaratibu tu na kuzitafuta haki zako, inategemeana na umetendewa nini. Yeah.
Wito wako.
Wito wangu ningependa kuzungumza tu kama nilivyotangulia kusema, wafuatilie kile kituo cha afya Mwalidao, kina changamoto kama iliyokuwepo hapa na vituo vingine vyote. Lakini pia na hapa na kupitia kituo hiki tumeambiwa watoto chini ya miaka 5 wanapata matibabu bure. Hilo ndio agizo la serikali. Kwa hiyo waendelee kutekeleza hilo, kwa sababu nalo pia katika halmashauri hii ilikuwa ni changamoto. Kwa nafikiri tulivyokuwa tukifanya ziara mbalimbali na kujaribu kufuatilia na kupiga kelele, wametekeleza sasa majukumu yao. Kwa hiyo wangeendelea hivyo hivyo, wasiache, kwa sababu hata sisi hatutaacha kufuatilia. Tutaendelea kukagua na kuwafuatilia kwa karibu zaidi kama tulivyokwisha kuja hapa. Leo ni mara ya tatu tunakuja katika kituo hiki. Kwa hiyo tutakuja na vituo vingine na vingine